Mshukuru sana Mungu. Mimi naitwa Sofia Bundala, nakaa Salanga pale juu, sio mbali sana na hapa.
Mm.
Mimi nashukuru sana Mungu amenitendea muujiza, tena ni mkubwa sana.
Mhm.
Kuna siku ilikuwa Jumapili moja, mtumishi Elia alituita hapa mbele kuja kuombewa, lakini wakati amenifikia mimi akaniambia kwamba mbona nasikia kwamba kuna kitu kinakuja kwako
Mm. Mm. Mhm. Mm.
mama, naomba uwe mvumilivu, kuna vitu vinakuja, uwe mvumilivu.
Mhm. Ah.
Kwa kweli nilitafakari sana kwamba ni nini kinakuja, niwe mvumilivu.
Uliambiwa tu uwe mvumilivu. Aha.
Lakini nimekaa sasa, nimefika nyumbani nikawa natafakari ni nini kinakuja hiki.
Mm.
Lakini baada ya muda mfupi yalikuja majaribu makubwa, vitu yani vya kunirudisha kabisa nyuma ili nikate tamaa.
Aha.
Lakini nikakumbuka kwamba niliambiwa na mtumishi kwamba niwe mvumilivu.
Niwe mvumilivu.
Nikajitia moyo kweli, nikasema kwamba neno niloambiwa ni la ukweli, la kinabii, niwe mvumilivu.
Neno la kinabii la kwamba uwe mvumilivu. Ulipoona yale ukatambua sasa.
Nilipovumilia hivyo, baada ya muda mchache yalipopita sasa haya majaribu, nikawa ilikuwa mwaka huu nilime, lakini sasa nilikuwa sijui kwamba nitapata wapi pesa ya kulima.
Aha. Mm. Aha. Mm. Ulikuwa hujui utapata tu pesa.
Sikuwa hata na senti 5, lakini nilipata mtu wa kunisaidia.
Mhm.
Yaani ni maajabu.
Mtu akaja tu,
Mtu akaja akasema, mama, njoo una mashamba, naomba sasa tulime. Hey, nikasema
yaani hukuomba, haukutangaza, amekuja mwenyewe akwambia, mama, una mashamba, naomba.
wala amekuja mwenyewe. Ndio tulime. Kwa kweli nilimshangaa Mungu akawa amenipa pesa ya kwenda kulipia.
Aha. Mm.
Nimelima kwa kweli, nimelima heka 4. Namshangaa Mungu, heka 4 na ziko vizuri.
Umelima heka 4. Aha. Aha.
Na kwa kweli namshukuru Mungu, kilimo cha mwaka huu nimekilima kwa maajabu, sijawahi kuona, sababu ni pesa tu zilikuwa zinatumika.
Mm. Kwa maajabu. Amen. Eh.
Nikipiga simu kwamba leo hii nimepungukiwa, natumiwa hela ya kutosha, ya kutosha kupitia madhabahu hii ya kinabii, kupitia upako huu wa kinabii kwa mtumishi Elia.
Hatuna ya kutosha. Ni kupitia madhabahu hii ya kinabii. Ya kinabii. Kupitia upako huu wa kinabii.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu vizuri mpaka sasa hivi.
Eh. Mambo yakaanza kwenda vizuri. Hilo shamba ulikuwa umelima kwa miaka mingapi?
Shamba hilo kwa kweli ni miaka 10 sijalima, haieleweki.
Miaka 10 hujalima shamba. Haieleweki. Lakini baada ya neno la kinabii muujiza ukatendeka.
Tayari nimelilima, nimelilima tena vizuri.
Ah, mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Ehe.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nimelima heka 4 tena vizuri.
Mm.
Na sasa hivi nilikuwa tu nimejaliwa maji, lakini maji yameshatoka.
Ehe.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Nabii Mahela yameshatoka.
Ndio. Maji yameshatoka baada ya maombi, yameshapotea.
Amina, yameshatoka.
Ehe.
Namshukuru sana Mungu kwa kweli, ndio hilo.
Mm, mm. Na kuna neno lilikuja kusema kuna nyumba, kuna sehemu mpangaji hamna. Ehe, ikawaje na hiyo?
Nilikuwa na nyumba yangu siku nyingi naitangaza kwamba nipate mpangaji, nipate mpangaji kimya.
Ndio. Ehe.
Nikiwaambia madalali kimya.
Mhm.
Nasema kwa nini? Lakini sasa nilipokuja tu kuambiwa kwamba kuna vitu vinakuja, nimetoka kulima shamba, nafika tu nyumbani tena napata mpangaji.
Ehe. Mm. Umetoka shamba kupitia madhabahu ya kinabii, umepata neema ukaenda shambani.
Nimetoka shamba,
Sasa unatoka shambani
ndio natoka shambani nakuja tena kukuta kwamba natafutwa na wapangaji ili wapange nyumba yangu
unatafuta na wapangaji. Ah, mshangilie Bwana makofi, mshangilie Bwana makofi. Ehe.
tena sio kwa bei niliyokuwa naitaka mimi, ni kwa bei ambayo wanataka wao.
Sio kwa bei uliokuwa unaitaka. Wataka wao wenyewe wamepandisha bei.
Wamepandisha dau
Na hiyo nyumba sasa hivi tunavyoongea,
mpaka sasa hivi na wapangaji kwa kweli.
wapangaji wameshakuja.
Namshukuru sana Mungu.
Unashangaa ulikuwa unatafuta wapangaji hawaji.
Mpaka nawaambia na madalali
Hawaelewi.
hawaji wapangaji, lakini nashangaa neno tu kwamba kuna vitu vinakuja kweli.
Mm. Neno la kinabii.
Namshukuru Mungu, ndio lilofanya.
Neno la kinabii ndilo neno. Sasa hivi kila kitu kimeumbwa juu ya maisha yako.
Amina.
Una kitu gani sasa kuambia watu ambao wanakuangalia sasa hivi wengine wanakusikiliza?
Mimi napenda kuwaambia watu kwamba madhabahu Hii ya nabii watu waiheshimu, ina vitu vya ajabu.
Ndio. Watu waheshimu. Ndio.
Na watu sasa wasisikie tu kwa maneno ya uongo, wanaogopewa, wanakubali, waje waone wenyewe,
Ndio. Waone kwa macho yao yale Mungu anayatenda.
waone kwa macho yao anayotenda katika hii madhabahu.
Ehe.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unasemaje mbele za Mungu kwa hili lililotendeka?
Mimi namshukuru sana Mungu huyu aliye kwanza aliyemtoa nabii na kuja kutuwekea kanisa zuri hili.
Ndio.
Mimi kwa kweli hata nikitamani kwenda kwingine najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya.
Natamani niwe tu hapa kwenye upako wa kila siku hapa.
Amen. Ushangilie Bwana kwa sababu ya upako wa kinabii. Amen. Mama, ubarikiwe sana. Tuko mahali hapa na Mungu ataendelea kutenda makubwa zaidi kwa ajili yako. Amina, barikiwa sana.